Ali Khatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Tuko na darasa la kuendelea kutambuzi. Tumebakiwa na nyota zetu tatu. Tumebakiwa na nyota zetu tatu ambazo kuna herufi 7. Tumalize katika ile maana ya michoro ambayo mmejifunza au mnaielewa au hamuielewi, lakini mnaiona au mnalazimishwa kuitumia katika vifaa mbalimbali lakini hamjui. Sasa mchoro huu mmoja mnaufahamu lakini hamuutumii, manake haujawekwa sana kwenye matumizi ya vifaa mbalimbali, kwa sababu huu mchoro upo katikati. Tofautisha na ule mchoro wa nyota, tofautisha na ule mchoro wa reli, kwa sababu mchoro wa nyota umetangulia, mchoro wa reli umemaliza, ila mchoro huu unaifuata uko katikati, lakini hautumiki sana, ila mnaufahamu kwa sababu wengi mnazijua sambusa, au wale wacheza karata wanasikia nipe kisu, kisu, nafahamu mchoro. Au wengine wakiona mtu kaweka ishara hivi, mmezoea kusema kwamba ona ishara aloweka Freemason yule, lakini alama ya sambusa, alama ya nini sijui tuseme, lakini maana yenyewe ni hii hapa. Maana yenyewe ni hii hapa unayoiona. Mchoro huu ndio mchoro uliobeba nyota tatu. Ina maana wa kwanza wa alama ya nyota umebeba nyota 5, wa pili alama ya reli umebeba nyota 4, jumla unapata nyota ngapi? 9. Huu ni nyota tatu, ukijumlisha unapata ngapi? 12. Na alfabeti zake hapa ziko ngapi? 7. Kwa ukijumlisha kule kwa hesabu ile unapata jumla alfabeti 26. Sasa hapa wanakuwa ufahamu vizuri kwamba huu mchoro wa chini uliolala chini, huu mraba uliolala chini umebeba, huu ni nyota gani? Hii ni nyota ya mshale, nyota ya moto, sayari ya moto, mshale. Mraba huu uliolala chini ndo huu hapa, unaona alama ya kwanza hii katika alama hii. Sasa hii nyota ya mshale sifa zake ni zipi? Sifa zake ni safari, si ndio? Kwamba wewe kusafiri, kupokelewa ugenini, yaani wakati unasafiri au wakati unapokelewa ugenini au wewe unapokea mgeni, hii nyota ya mshale mraba uliolala chini ndiyo kazi yake. Lakini kwa kuwa umelala chini umebeba hizi mbili ambazo hizi mbili imebeba ni ipi? Imebeba sayari ya udongo ng'ombe na imebeba sayari ya moto tena simba. Sasa yenyewe huu ni mvumilivu, huu wa chini ni mvumilivu na ni mficha siri. Kwa nini? Ni kama wanavyoona binadamu wake. Watu wanaipa majina ya nyota mshale hii ya chini, mstari wa chini ni majina gani? Kwa wale ambao wameshanizoea, wamenifuatilizia siku nyingi, wanafahamu hapo, jibu ushakuwa nalo Mshale I na U. I na U tumesema hawa watu ni watulivu, ni wapole, lakini wanaweka vitu sana moyoni. Wanaweka vitu sana moyoni. Ni kama walivyokaa hapa, walivyobeba hizi mbili. Yaani mbeba mzigo ni mvumilivu. Sasa hawa wanabeba vitu moyoni, usononi ugonjwa unapatikana hapa. Lakini sifa yake kubwa ni nini? Kusafiri. Kusafiri au kusafirisha au kupokea mgeni au kupokelewa ugenini, ndio sifa yake kubwa. Na ndio pale watu wote tunahitaji kusafiri ili kutafuta tafuta riziki huku na kule. Sasa katika hatua hii, kero mbalimbali unazozipata si za kuzisimulia. Hapa ndipo unaona watu wa I na U Mwanamke hasa hasa kabisa wanawake wanaweka sana vitu moyoni, lakini hata wanaume ni waweka vitu moyoni. Na kwa kuwa wamebeba hizi nyota mbili, ndo pale ambapo tunasema kwamba wana akili ya uchunguzi, lakini wanaume hawa unaona kwamba tunasema kwamba kama anafika umri wake utu uzima kuanzia miaka 40 kwenda juu, alafu kazaa na mke mmoja, hiyo ni bahati mbaya sana kwake. Maanake ni mtu mwenye nguvu ya kusafiri. Kwa hiyo kama mwenye nguvu ya kusafiri na kupokelewa ugenini, moyo wake ukipokelewa kwa mwanamke fulani, anazaa naye. Lakini sifa nyingine, umstari wa chini ambao mchoro huu, katika mchoro huu ambao unauona, nyinyi mmezoea labda kusema Freemason au mchoro wa sambusa au kisu. Mchoro huu, mstari huu uliolala chini, huu uliobeba mstari wa mshale, una nguvu ya imani, ibada. Ibada ambazo tunaabudu tunategemea nyota hii iliyolala chini. Tunafanyia ibada hapo, tunamwomba Mwenyezi Mungu katika nyota hiyo. Maana yake katika ibada pia unapeleka maombi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Unasafiri wakati unaomba, kama sisi watu wa mila na desturi, watu wa mzimu, tunapoomba yani tunakuwa tumesafiri kabisa, ndio mpaka tunaomba tunabadilika, viumbe wengine wanakuja kwenye mwili. Hii ndio nguvu yake. Lakini kuna hii michoro miwili sasa, mmoja huu ni wa ng'ombe, huu mmoja ni wa simba. Hii miwili. Ng'ombe nyota zake ni sayari ya udongo, nyota hii ya ng'ombe, nyota ya pili. Huu wa chini tukumbuke ni ya 9. Huu wa ng'ombe ni nyota ya pili. Herufi zake ni BNZ. Sasa ukicheki BNZ kazi zake ni nini? Kutafuta, kupambana katika kutafuta riziki, uchumi. Yaani wewe kuamka na kwenda kutafuta kazi bila kuchoka. Leo umekosa, kesho unaenda. Jana ulikosa, leo ukati tamaa. Ndio hii nyota ya ng'ombe. Herufi zake ni BNZ. Watu wake kama unavyoona ni wanamuziki, viongozi, wafanyabiashara, wapambanaji. Iwe mwanamke mwanaume. BNZ ndio hao wanamuziki ambao wanawaburudisha kila siku. Ndio hii nyota, kutokukata tamaa kwenye mapambano. Lakini hii ya simba ni sayari ya moto, nyota ya tano. Sayari ya moto, nyota ya tano, kazi zake ni nini? Kazi zake ni taarifa, uzazi, kupokea taarifa zozote, lakini pia uzazi. Sasa katika kusafiri kuna kupokea taarifa, katika kupokea mgeni kuna kupokea taarifa, na katika kutafuta unahitaji pia kupokea taarifa za aina mbalimbali ili ujue huku kuna dhahabu nikachimbe, huku kuna shamba nikalime, huku kuna kazi nifuate. Naelewa vizuri? Sasa huu ni mtoa nyota hii, mstari wa mdomo umelala huku ni mtoa taarifa. Hata mkeo kukwambia ana ujauzito, maanake pia hii inasimamia uzazi. Nyota ya simba hii. Watu wake ni E na Q. Ndio unaona kwamba hawa E na Q katika kupokea taarifa na kila kitu, unaona ni wakopaji sana. Na kwa kuwa wamechukua nguvu ya simba, ndio si waoga, hasa wanawake hawaogopi wanaume zao. Na katika kwamba ni taarifa, ndio pale wanawake wa E na Q tulikosema kwamba kama atakuwa na mume mwenye kumpenda, wakapendana, akasikia furaha zaidi kwa kuwa na huyo mume, basi ikibidi changamoto kwake ya maisha, huyu mume atapata kifo cha ghafla ili yeye apokee taarifa. Tuko sawa? Lakini wote tunapata hivi vitu kuanzia pale tulikoanzia mpaka hapa tunakoishia. Sasa hii haitumiki kama vile ni leli, nyota leli kama kwenye simu zetu hizi, si ndio?
Nyota reli, nyota reli. Hii haitumiki kisu, haitumiki. Haitumiki kwa sababu hii ipo katikati kama kiungo. Manake hakuna binadamu asiyependa watoto, hakuna binadamu asiyependa kutafuta, na katika vitu vyote tunategemea tuwe na imani. Ndo hii chini hapa, sawa? Kwa hii michoro ina maana, michoro yote ina maana. Sasa ukiwa unaweka uelewa wako vizuri, kwa wale ambao tumeanza darasa kuanzia mchoro wa nyota, mchoro wa reli na mpaka mchoro huu wa kisu au wa sambusa, ina maana. Na mchoro huu unageuzwa, huu unawekwa hivi, sawa? Ukiwekwa hivi ndio unakuwa nini? Kopa, moyo. Ndio pale tulikosema sasa nikikaa hivi umshale umekuwa kama upinde. Unajua ule upinde ule mshale. Kwa hiyo ikikaa kwenye moyo ndio unakuta kwamba hawa I na U tumesema wanaweka vitu moyoni, lakini ni katika watu ambao wanaweza nguvu nzuri katika mapenzi, kwa sababu mwanamke wa aina U anapawa katika tendo la ndoa na ana akili nzuri ya kumchunguza mume wake, mchunguzi sana asiyebahatisha. Lakini mwanaume wa aina U tunasema kwamba hawezi kuzaa na mke mmoja au kuishi na mke mmoja, kuongeza mke kwake ni kawaida. Ndio huu moyo kopa hii. Michoro yote hii ilitengenezwa sasa hii yani ukibadilishwa ndio unatengenezwa kopa, ukinyooshwa na kwa kisu. Sasa matumizi yake pia ni tofauti. Unaweza kuutumia kwenye upendo ambako ndo kopa, na unaweza kuutumia kwenye ukatili, kwa sababu yenyewe ni kiungo inakaa kati. Kwa hiyo inaweza kucheza kwenye reli itaingia. Manake si kisu, ncha yake inaweza kuingia mahali kokote kwenye reli, kama kubomoa au kufanyaje. Na inaweza kaenda kuungana na nyota na ikaenda ikafiti. Sasa unaelewa vizuri hizo hadithi. Manake nyota sina pembe pembe, hasa pembe yake hii moja inaweza kuingia kwenye nyota na ikafiti. Ikifiti ndio utaona mtu fulani amefanikiwa zaidi. Maanake hizi tatu zimeenda kufiti. Zinapoenda kufiti pale, yani zimekaa kwenye pembe moja ya nyota, zimeungana. Sasa kwa mfano imeenda kuungana kwa J au V, manake pale atakuwa huyo mtu ana mafanikio sana. Au imeenda kuungana kwa GS, manake huyo mtu atakuwa na mafanikio sana. Imeenda kuungana kwa AMY, manake huyo mtu atakuwa na mafanikio sana. Imeenda kuungana kwa KW, manake huyo mtu atakuwa na mafanikio sana. Imeenda kuungana kwenye herufi nyingine sijaitaja hapa. Nafikiri nimetaja zote katika zile zilizokuwepo kwenye nyota. Hizi ndizo zitakazoenda kusapoti. Maanake utafutaji taarifa, ili mtu awe na mafanikio anahitaji kuwa na utafutaji mzuri, anahitaji kuwa na taarifa nzuri, anahitaji kuwa na uzazi mzuri, anahitaji kuwa na imani nzuri, ndio akae kwenye mafanikio. Sasa hizi zikija kutaka kuingia kwenye reli, zinaingia kwa shida, zinakaa kwa shida. Kwa kwenye reli zinakosa sana ushirikiano hizi. Elewa, tengeneza picha kwenye akili yako. Kwenye reli hizi zinakosa ushirikiano. Kwa kuwa zinakosa ushirikiano kwenye reli, ndio maana unaona kwamba hawa watu herufi zake zilizokuwepo kwenye reli hawana mafanikio ya hali ya juu kama ilivyokuwa hawa waliokuwepo kwenye nyota. Na kwa vile hizi zenyewe zinatembea huku na huku, hawa watu ndio unawakuta wako kati kwa kati katika mfumo wa muundo wa mafanikio. Wanaweza kaenda huku na wakapata mafanikio, yani wakamiliki, na wakaenda huku wanamiliki, kwa sababu chanzo kinakuwa kipo kwao. Maanake chanzo kipo kwao kivipi? Hii ya ng'ombe ndio inaitafuta, hii ya simba ndio inaitoa taarifa, hii ya mshale ndio inayekusafirisha. Umepata darasa hili kwa undani? Jamani, nawaambia kila siku, kila siku, elimu hii ya wahenga wa akili itawafumbua kila siku.
Wewe share na kucomment, ushare na wenzio, usiwe mchoyo. Alafu jamani, pia niwaambie Watanzania na watu mbalimbali mnayefahamu Kiswahili, mnayewapa hizi elimu, jamani, hata kulike tu hapo kwenye YouTube jamani, wekeni like angalau nione kwamba watu ili darasa wanalipenda. Mnanipigia simu tu, hizi simu hizi unazonitumia message kwenye WhatsApp hazionyeshi ukubwa, bado hizi nazijua mimi. Sasa wewe nawe gonga like hapo kwenye like, kwenye YouTube, kwenye TikTok, kwenye Insta. Support basi. Hizi elimu ni kubwa, na wapatieni na wafumbulieni hii dunia. Haya mambo yamefichwa haya. Ulichozoea wewe ukimtu ukaonyesha hivi, unaona pengine mtu anacheza mpira akaonyesha hivi, ah, yule Freemason yule. Lakini mwenzenu ana siri huyo. Ana siri ya ulimwengu. Vitu vyote ni vya Mungu. Iwe Freemason iwe nini. Matumizi ndio atakuwa mabaya. Kama unatumia kwa ubaya, mabaya. Kama unatumia kwa uzuri, ni nzuri. Sasa pengine mtu kienda kwa mganga wake akafundishwa kutumia nembo, iwe ya nyota, iwe ya reli, iwe ya star, yani ya kisu. Hizi nilizofundisha. Kafundishwa vizuri na kagundua mafanikio yake na akajua jinsi ya kuzishukuru. Kama labda ni mcheza mpira au mwanamuziki, akafanya jambo lake akatoa ishara. Nyinyi mnaleta gumzo tu, Freemason, Freemason. Lakini wenzenu wana siri ya kuzitumia hizo, wanazielewa. Weka akili yako sawa sawa. Weka akili yako sawa sawa, ukae kwa kujifunza. Ulimwengu bado una siri nyingi. Ulimwengu una siri kubwa. Usipojifunza siri za ulimwengu utabaki kuwa unayumba yumba tu. Lakini ukijifunza utaelewa. Utaelewa. Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Subscribe na kushare katika channel yetu ya Ali KK TV na unifollow kwenye TikTok na Instagram kama Ali KK 2021 na mitandao mingine mingi ya kijamii. Pia unaweza kunifollow kama Ali KK 2021.